Thank you Jesus. Weka mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko maalumu hapa. Nimejiandaa. Nimejiandaa kiroho, kiakili, kisaikolojia. Nimejiandaa kukujua wewe. E Baba, nihurumie siku ya leo. Naomba unitue mzigo. Naomba nikujue wewe. Naomba unyoshe njia zangu. Naomba unisaidie huu mzigo. Mungu, ninakukabidhi. Ninakukabidhi kiroho kabisa. Na huu mwili wangu na ukabidhi kwako. Sema amen. Keti, keti, keti. Wangapi wamefika? Upo? Maisha ya Yesu. Mbona wengine hawapo? Maisha ya Yesu. Upo? Upo? Wangapi wana masikio? Unayo? Wangapi wana ufahamu? Ufahamu unao? Kwa nini hujakosea gari ukaingia gari la Mwanza? Ah? Kwa nini ukienda stendi hukosei choo cha wamama au choo cha wababa? Hata kama wewe hujui kusoma unaona hili ni gauni. Na unajua watu walio ambao hawajasoma wana akili mara mbili, maana wako makini. Wako makini kuliko unavyofikiri. Maana mtu aliyesoma anajiamini sana kwamba anajua kila kitu. Lakini mtu ambaye hajasoma anajiamini sana na yuko makini kwa kazi yoyote. Nataka nikwambie, mwambie mwenzako acha kuogopa makosa. Makosa yale ndio ukweli unatoka pale. Kuna watu wametembea wanaogopa kuanguka sana. Wametembea wanataka kushikiliwa. Sasa ukimwachia tu analala chini. Anasema mimi naogopa kuamka. Naogopa kuamka maana nikiamka. Watu wengi ni matajiri lakini wameogopa kuchukua hatua. Watu wengi ni wanandoa lakini wameogopa kuchukua nini? Hatua. Watu wengi ni walimu wazuri lakini wameogopa kufundisha. Wameogopa. Watu wengi ni wamama wazuri, ni wababa wazuri lakini wameogopa kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa, changamoto. Wanaogopa. Niliwahi kuambia wadada wa ndani ya nyumba wanakwenda kuwa wamama wazuri na ni matajiri sana. Ila hawajielewi. Kuna wengi mmepitia hiyo changamoto, mmekuwa watu wazuri kuliko unavyofikiri. Watu wengi waliokulia sehemu ya mbali ni watu bora kuliko unavyofikiri. Kwa nini? Amechukua ile changamoto akaiweka ndani ya maisha yake na akamweka na Mungu akatembea nayo. Hiyo ndio imemsaidia katika maisha. Mwambie mwenzako acha kuogopa kuanguka. Unajua watu wengi ni wafanyabiashara wazuri, lakini ulipofungua kile kibanda chako cha maembe, watu walipita pale waliongea mabaya mabaya, wewe ukafunga. Kumbe pale ndio ulikuwa wewe ndio tajiri Bill Gates, lakini hujielewi. Watu wengi hapa hawaumwi sana, lakini mtu alivyomwambia unaumwa sana, ndio pale aliumwa kabisa. Changamoto ya mafua inaweza ikakupitia, lakini wakitokea watu watano wanakupongeza na mafua, wakaja wakakuangalia hauinuki kitandani, unaendelea kulala, utakufa. Ajionavyo mtu akiongezewa spidi ndivyo atakavyokuwa. Ukijiona wewe ni mgonjwa, ukaja ukasalimiwa kitandani na ukajilaza moja kwa moja, mwambie mwenzako bye bye, ndio unaenda. Ndio umekubali, ndio umeweka saini unaenda. Mtu akija kukusalimia wa kwanza, wa pili, wa tatu, teremka kitandani, sema mimi natembea. Ngoja nikwambie, ukifurahia kundi kubwa linakuangalia wewe ni mgonjwa, ujue kwamba mauti iko.
Ukiona watu wanakupongeza kwa sababu umefaulu, piga makofi yako mwenyewe kwanza, jipongeze. Na hupongezwi kwa sababu eti umeshindwa. Mwangalie mwenzako, sio watu wanakupongeza kwa sababu umeshindwa. Wanakupongeza kwa sababu umeshinda. Hawajali umepitia nini. Ruhusu changamoto yako ikusaidie kusimama. Ruhusu changamoto yako ulionayo ikusaidie mbele za Mungu. Wangapi wananielewa? Unabii utapokea sana, lakini changamoto unaiogopa. Changamoto inakukimbiza, inakukosesha mwelekeo, kwa sababu unaogopa kusikuanguka. Nataka nianze namna hii. Ukiona watu wamefanikiwa, jua wameanguka mara nyingi. Wangapi hapa ni wafanyabiashara? Wangapi hapa ni wafanyabiashara? Mnauza hata chumvi nini, wewe ni mfanyabiashara. Sikiliza nikwambie, siri ya mafanikio ni kuanguka sana. Hamjanielewa? Siri ya mafanikio ni kuanguka mara nyingi, ila kusimama ni mara hii. Siri ya mafanikio ni kuanguka mara nyingi. Wangapi ni wakulima? Kama unajua babako ni mkulima, weka mkono juu. Baba, mama mkulima. Muulize baba yako miaka aliyopitia ya njaa. Muulize mama miaka ambayo hakwenda shambani. Lakini hiyo siku moja aliyofanikiwa. Ndivyo ilivyo hata kwa mafanikio ya maisha yako. Waliofanikiwa wamejaribu mara nyingi na hawakukata. Haujanielewa. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wengi nimewaombea hapa wameogopa kufanya shughuli. Wanarudi tu wanasema niombee tena. Niombee tena. Niombee tena. Nimeshakutengeneza, piga kazi. Niombee tena, nimeenda na nikafukuzwa. Wewe ulifikiri kwamba kwenda kunyang'anya hela ni rahisi? Kwenda kunyang'anya ndoa yako ni rahisi? Lazima ndoa yako isumbue. Mke wako ni wa thamani, mume wako ni wa thamani. Bei unayopambana nayo ni bei kubwa. Ngoja nikwambie, waliofaulu kurudisha ndoa zao wamejaribu mara. Waliofaulu kurudisha watoto wao ni mara, wamejaribu mara. Lakini wewe umekuwa mtu wa kulalamika. No. Tafuta jawabu kwenye changamoto yako. Mungu ameniambia kwa nini watu wanaogopa changamoto? Hawaombi. Hawaombi. Hawana nguvu ya kusimama na changamoto. Ni kweli sio kweli? Hawana nguvu ya kusimamia changamoto mpaka iyeyuke. Anasema ukiwa na imani chembe ya haradali, ukiwa na maombi ya mafungo chembe, ukiuambia mlima ule hama. Sasa watu hawawezi, milima inawafukuza. Mlima unakufukuza. Kwa nini? Huombi katikati ya maombi. Hapo ndipo Mungu anajidhihirisha. Unajua, ngoja, kwa nini? Wacha nikwambie kwa nini tunafunga na kuomba. Kwa nini tunafunga na kuomba? Kwa sababu tukimwangalia Mungu aliyeshinda msalaba, huyu Yesu, tunatiwa nguvu.
Huu msalaba huwezi kuona kwa macho ya kawaida, ndio unaona, lakini hujui maana yake. Lazima uingie kwenye nini? Yesu alipokata tamaa akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Alikata tamaa. Akasema moyo u radhi, lakini mwili. Lakini baadaye kidogo alisema, Baba, mapenzi yako. Ina maana kwamba katikati ya yale maombi ndiyo kitu kilitokea pale kikamtia nguvu. Malaika wakatokea wakamtia nguvu. Watu wengi wameshakuwa neutral hapa, neutral kwenye miujiza yao. Mmeshakuwa neutral. Kuna mtu ameshaamua maisha haya maisha, hata kama nisiponunua gari sawa, hata kama nisipojenga sawa, nitalala kwenye nyumba ya kupanga, hata kama watoto wangu wakiwa omba omba ni sawa. Kuna watu wameshakuwa neutral. Kuna watu wameshasema hata nisipozaa sawa. Ulifikiri mchungaji ndiye anakuja kuambia uzae? Lazima uwe umejiandaa. Nisipopona ugonjwa huu sawa. No. Mungu hujitokeza ndani ya maombi. Wanaopiga makofi ndio wananielewa. Ngoja nikwambie, unajua kuna vitu unapigana navyo vikubwa vya kwako, lakini umeshindwa kuperform, umeshindwa kupenya, unashindwa kuelewa ni kwa nini. Umerudi kulalamika. Hapa wamenizuia, mabeki ni wengi. Wewe mchezaji, hutakiwi kulalamika mabeki ni wakali. Wewe hutakiwi kusema goalkeeper anadaka sana. Hutakiwi kusema ule mpira wa kurusha wa mama unaitwaje ule? Hutakiwi kusema wananikaba sana. Forward anayelalamika anakabwa, huyo ni forward dhaifu. Dhaifu. Hutakiwi kusema kahaba amechukua ndoa yangu. Unatakiwa uingie mbele ya kahaba na ubebe ndoa yako. Hutakiwi kusema vibanda vimejengwa vingi hapa, yani wanauza tu mimi siuzi. Yani nitakuona wa ajabu. Mimi nafungua tu kutoka asubuhi mpaka jioni, wenzangu wanauza. Alafu wanatumia nini? Mavi ya punda. Wameshajua wewe ni muoga, wakichoma tu mavi ya punda. Wakichanganya na udi moja, kwisha habari yako. Wakimwaga tu, mtu anachinja kuku wake vizuri. Anajua namna ya kukuchanganya. Anachukua damu ya huyo kuku, anaweka kwenye kichupa. Anakuja anamwaga pale mlangoni. Wewe unabaki kuangalia damu ya anauza vizuri. Au anakata nywele pale saluni. Saluni pale tunanyolewa wanaume sisi hatubebagi nywele. Chukua nywele anaweka kwenye kibiriti, vibiriti viwili, ingine anaangaliza huko, ingine anaangaliza huko. Wewe ukiangalia vibiriti anauzaje? Au anavaa kaniki, wewe si unasemaga ni mchawi, anakukamilishia kwa kuvaa nini? Alafu anashonea sijui shanga shanga za namna gani. Anapita hapo dukani kwake, dukani kwako. Wewe akishapita tu moyo wako umeshatia kiriki. Imani yako hamna tena. Kwa hiyo yeye anaenda kukaa anaweka kaniki, anauza duka sasa. Anajua yule fara tayari nimeshamaliza. Nataka nikwambie, hakuna tatizo ambalo limekuja ndani ya maisha yako eti ni geni. Eti tatizo geni. Mwambie mwenzako hakuna geni. Lilikuwepo tu, haujawahi kulitoa. Sasa ni wakati wa kushughulikia. Ngoja nikwambie, kama ni hizo nguo ulikuwa una tu. Ulikuwa una tu. Kama ni hizo hela ulikuwa una tu. Zinaingia kwa shida, unatakiwa ushughulikie ziwe zina.
Unajua mnatupa kazi sana wachungaji, tuwape unabii wa uongo na sio vizuri, kwamba Bwana anakuwa ananionyesha unapanda na ndege. No, ndege tengeneza. Mnatupa wakati mgumu tutamke vitu ambavyo havikui, kwa sababu unayemtamkia anakuangalia tu, hatua yoyote hachukui, anakuangalia tu. Bwana ananionyesha una wanaume sita, ndio una sita, unachukua hatua ya kuachana nao. Siwezi kumwambia kila mtu hapa achana na uhuni, achana na uhuni. Ni wewe mwenyewe uombe Mungu aseme na wewe. Kila mtu ana uwezo wa kujibiwa na Mungu, kila mtu. Mwambie mwenzako huchukiwi na Mungu, Mungu anasema na wewe. Ulivyo hivyo hivyo Mungu anakupenda. Asikubabaishe mtu. Mungu ana uwezo wa kusema na wewe. Changamoto sio ya kukimbia. Unatakiwa ufunge goli wakati umebanwa. Wengine ni waoga hata wapige makofi. Funga goli katikati ya mtoto aliyefeli, katikati ya watoto ambao hawana kazi, funga goli hapo. Funga goli katikati ya kuachwa, funga goli. Katikati ya kukataliwa, weka goli, weka goli. Na ukishafunga goli, usitafute mashabiki. Achana na mashabiki. Usifanye kitu kwa kuwafurahisha mashabiki zako. Usifanye kitu kwa kuwafurahisha mashabiki wako. Fanya kitu kwa manufaa. Kuna watu wanajiumiza kufanya vitu ambavyo sivyo. Unajiumiza kuwapa watu zawadi, hata zawadi hawataki. Unajiumiza kuwaonyesha wewe umeenda sijui swimming pool sijui nini. Unajiumiza wewe mwenyewe muuza mboga kama mimi. Ngoja nikuambie kitu. Kila mtu hapa ana karatasi ya mtihani wake. Narudia tena. Kila mtu hapa ana karatasi ya mtihani wake. Mwambie mwenzako fanya mtihani wako, usiige wa kwangu. Unajua ukiwa mwanafunzi ambaye huna akili, wewe unatoka eti unajifanya ndio unawasaidia wenzio mtihani. Unawasaidia, unatoka kila dawati unawasaidia wenzio mtihani. Wewe fanya hivi, fanya hivi. No. Hata mimi hapa nina mtihani. Mungu akishuka unatakiwa kujibu maswali, pepa yako iende ikiwa nyeupe. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Usiangalie mtihani wa mwenzako na usiseme inafanana. Hata kama inafanana fanana, lakini kwa kule mbele itatofautiana. Hata kama ni aina ya ndoa, lakini huko ndani haielewani. Hata kama biashara yako ni ya ndimu na yule anauza ndimu, humo ndani yeye ana siri. Huyu anauza tofali na huyu anauza tofali, haifanani. Una watoto na huyu ana watoto, hawafanani. Ndio maana ukiwapeleka darasani wanapishana maksi. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Huyo wewe una wafanyakazi na huyo ana wafanyakazi, hawafanani. Mmeshona gauni linalofanana, Lakini mtindo, maliza pepa yako na uache kuangalia pepa ya mwenzako. Usichukue maswali ya mwenzako ukajiandikia, kwa sababu huenda amepata kichaa akaandika ya hovyo. Huenda yeye hajui nini hata hilo somo ni somo la namna gani. Hujawahi kusikia wamefeli wawili dawati moja? Wangapi wamewahi kusikia wamefeli wawili dawati moja? Walikuwa dawati moja, ni marafiki, wamefeli wote. He? Kwa sababu shetani hana kazi kubwa, anamshika tu mmoja, ameshika 10. Shetani hana kazi kubwa kwa sababu tayari wale wako kwenye cheni. Toka, jitegemee kwenye pepa yako. Maliza maswali yako. Mtihani ni wa kwako, si wa rafiki yako. Unajua kuna vitu unavitaka rafiki yako hataki na atakuwa mpinzani wako. Kuna vitu wewe umeamini kwamba Mungu naweza kusimama hapa na nikavuka, lakini yule rafiki yako haamini, anatumia mbinu kukupiga na hautaelewa kwa sababu ni rafiki yako. Kwa hiyo wakati mwingine usiwe kama Yusufu. Yusufu kilichompata, kila alichokuwa Mungu anazungumza naye anaeleza ndugu zake, na ilimgharimu, haijamgharimu? Ilimgharimu. Mwenzake Daudi hakuwaeleza ndugu zake kwamba yeye ni wa namna gani. Yeye ndugu zake walikuwa wanaona vitendo tu. Dubu akija, ilimchukua Daudi muda mrefu akikua bila yeye kukamatwa. Lakini mwenzake Yusufu alikamatwa akiwa kinda, alikosokoswa akiwa mdogo. Kwa hiyo maono yako yaache yakuwe ndani yako. Kama umeamini kutengeneza taa, wacha waanze kuona umenunua miguu ya taa. Wengine mnajisababishia ugomvi ambao sio wa kawaida baada ya kueleza kwamba wewe unataka kwenda kununua kiwanja pale Mbauda. Mnajisababishia ugomvi baada ya kwenda na rafiki yako kwenda wholesale kununua TV ya inchi 42. Umejisababishia. Kwa nini? Ungenunua kwanza alafu inakuwa surprise. Ugomvi wa surprise na ugomvi wa kwenda kununua ni tofauti. Surprise atahamaki, atazuia wapi tena? Maono yako unayotaka yaende, yapalilie ndani yako. Huko ndani pana uwezo wa kuzuia magorofa 1000 humu. Hey, hamjanielewa, sioni kama watu wananielewa. Kuna uwezo wa kuzuia bilion na trilion humu ndani kwanza. Badala ya kutoa 500,000 ikakuletea nini? Ikakuletea nini? Kwenda Misri. Ikakuletea kuuzwa. Usijiletee shida. Ruhusu maono yako yapate nguvu ndani yako. Ruhusu mtoto azaliwe, asipelekwe kwenye joto. Ruhusu mtoto amalize miezi 9 wapi? Wangapi wanaamini miezi 9 itakuwa tayari? Wangapi wanaamini? Ruhusu maono yako Yana umri wa kukua ndani. Kama una uwezo wa kupalilia maono yako, yataanza kujenga vibanda vidogo vidogo kwanza. Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu hapa mnatisha. Mmeshajenga nyumba za kupanga nini, mmeshajenga vitu vikubwa na mna maono makubwa. Na kuna mtu hapa amefeli kuanzia anavyowaza mpaka anavyofikiria mpaka anavyotaka kuanza. Narudia tena, kuna mtu hapa amefeli kuanzia mawazo, fikra, imani, amefeli vyote. Kwa nini? Uliruhusu mtoto ashambuliwe akiwa laini. Ugomvi wa kiroho ni ugomvi hatari sana, kwa sababu ndio unaoenda kwenye mafanikio. Ugomvi wa kiroho ni lazima uwe makini sana na vitu unavyovitaka. Wadada wengi mmefeli kwa sababu msichana alijua mchumba wako na akambeba. Wanaume wengi mmefeli kwa sababu ulienda kuonyesha mke wako ukajitambulisha kama fara na bado hamjaoana, akabebwa. Nasema kweli sio kweli? Wangapi wanasema ni kweli? Wafanyabiashara wamefeli kwa sababu kabla hawajafungua wameshawaambia marafiki. Kwa hiyo marafiki waliwahi pale wakakandamiza, hamna kitu. Ulivyojaribu kutembea umeshindwa kabisa mpaka sasa hivi. Nataka nikwambie, tunarudi kusukuma maendeleo yako nyuma. Wangapi wanajua wamefeli sana? Nataka nikwambie sasa, we uliyefeli sana, shida yako sio kufeli, shida ni kukata tamaa. Narudia tena, shida sio kufeli. Kufeli ndio kufanikiwa. Mwambie mwenzako karudie tena, wacha kuogopa. Hata mara 100, wacha kuogopa. Uoga wako ndio umaskini. Uoga wako. Wakati uliongea na kijana, wewe msichana, akakutapeli. Sasa umeogopa vijana moja kwa moja. Kila kijana anayekusalimia, mimi sitaki. Nimeshajeruhiwa sana. Sikiliza, katikati ya majeraha ndio kuna ndoa. Waliokujeruhi wamekuweka shule. Sijui kama hiyo shule unaipigia makofi. Wamekuweka shule. Hivi unajua kuna watu unawaona mjini ambao wamekujeruhi sana, wakati wewe unapeta sasa na nani? Unapeta na gari ndogo. Waliokuumiza ndio wamekufagilia njia. Ni ngumu kuelewa, ila ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Watu wengi, Wakristo wengi wanataka kubebwa. Fanya hivi, kubebwa. Hawa wao hawataki kubeba kitu. Unaambia shika hata kijiko, anasema beba tu mwenyewe. We niombee, we niombee, mimi nitatuma M-Pesa, nitatuma M-Pesa. M-Pesa yako hainisaidii kama wewe uombi.